Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Wassalatu wassalam ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Muhammad Ibn Abdillah sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta kwetu kwa ajili ya kuwa mwonyaji, lakini pia amemleta kwetu kwa ajili ya kuwa ni mwalimu anayetufundisha juu ya njia ambazo zitatusaidia kutufikisha katika pepo yake Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui ambayo tunayo ni maudhui inayoitwa sira au historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inagawanyika katika vipengele vingi sana. Kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika muamalat, kumtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika majali da'wa, katika misingi ya da'wa, lakini pia kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara, kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongozi wake na utawala wake, lakini pia kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya kila siku ya kifamilia na kijamii pia. Kwa mujibu wa manhaj tulionayo, sehemu ya kwanza tutatizama katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itahusiana na shamailu rasul sallallahu alaihi wasallam, sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sifa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyosema wanachuoni zinagawanyika katika maeneo mawili: sifa al-khalqiyya, kuna sifa za kimaumbile, lakini pia kuna as-sifat al-khuluqiyya, sifa za kitabia. Tofauti ya sifa hizi mbili walizozitaja wanachuoni wa Kiislamu ni kuwa unaposoma sifa za kimaumbile za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zenyewe almutaalliqatu bishaklihi sallallahu alaihi wasallam, zinazohusiana na umbo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutazama umbo lake lilivyo, tukianza juu ya kichwa chake mpaka katika miguu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni katika jumla ya mambo ambayo wanayasema ahlul ilmi yana faida kubwa sana, na utaweza kulijua hilo kutokana na i'tina as-salaf as-salih, ile thamani walioitoa wanachuoni na wema waliotangulia katika ahlul ilm ya kuandika kuhusiana na kila alichokuwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hili ni sehemu katika mambo muhimu anayowajibika na kutakikana Muislamu kuyafahamu. Lakini kujua sifa za kimaumbile za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzidishi isipokuwa kuongeza mahaba tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuweza kumfanya mtume huyu sallallahu alaihi wasallam aweze kutambulika zaidi katika maelezo ya kibinadamu na wasifu ambao kila mwanadamu anatakiwa awe nao. Wa maarifatu sifatihi sallallahu alaihi wasallam mimma yataakadu ala kulli muslim, kama wanavyosema ahlul ilm, kwamba kuzijua hizi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba hazimpatii mtu thawabu kwa maana ya kuzijua, walakini vile vile Kuzijua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam si katika mambo ambayo mtu anafanya ibada kwa kule kuzijua kwake, kwamba hamna utakachokiiga katika sifa za maumbile ya Mtume, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anatakafal kumfanya kila mtu awe na umbo analolikadiria yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ngumu kwa Muislamu kuwa anajifananisha na Mtume katika umbo, kwa sababu ni jambo ambalo haliwezekaniwi. Kwa hiyo lakini ahlul ilmi wametuwekea sifa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua uso wake ukoje, pua yake ikoje, macho yake yakoje, nyusi zake ziko vipi, mdomo wake ulikuwaje, masikio yake, nywele zake. Wanasema kuzijua hizi, na mpaka wanachuoni wakatumia muda wao mwingi kuziandika, ilikuwa hizi min alamatihi sallallahu alaihi wasallam au min alamati nubuwatihi sallallahu alaihi wasallam, ni katika jumla ya alama zinazojulisha utume wake Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na hili utalijua kwa kwamba hakuna mtu katika watu waliotangulia, min zaimin wa muluk, miongoni mwa watawala wowote waliopita au mfalme yoyote aliyepita, ambaye watu wake walikaa wakaandika kila alichonacho, mpaka uso wake, macho yake. Hakuna mtu ambaye ameandikwa katika sura na shakli ya namna hiyo isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Lakini hili pia si jambo pekee. Jambo lingine wanalolisema ahlul ilm kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ahlul kitab kupitia haya maumbile aliyonayo, kupitia sura aliyonayo, kupitia macho yake, kupitia kichwa chake, nywele zake na vitu vingine, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratul Baqara aya ya 147, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, na wale ambao tuliwapa kitabu, kwa maana ya Mayahudi na Wakristo, walimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyowatambua watoto wao. Kwa maana mtu anapokuwa na mtoto wake, baba au mama, anapokuwa na mtoto wake anajua mwanaye ana macho makubwa, mwanaye pua yake imesimama, mwanaye nywele zake nyeusi, au katikati ana mvi. Ukimweleza kuhusiana na mtoto wake atakwambia mwanangu ana kitu hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ahlul kitab walimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia sifa zilizotajwa za kimaumbile katika vitabu vyao. Kwa kupitia sifa hizi ndipo walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaweza kusema kwamba huyu sifa zake na muonekano wake unafanana na yule tunayemsoma katika vitabu vyetu, na ndiyo maana waliweza kumtambua kama tutakavyoweza kuona katika mtiririko wa historia hii ya mtume wetu sallallahu wasallam alaihi. Kwa hiyo kuzijua hizi si jambo dogo na wala sio jambo la kubezwa, kwamba unapoona watu wanataja mtume alikuwa na macho ya hivi, alikuwa na pua ya hivi, ukasema watu wanapoteza muda wao tu bure. Hapana, ingekuwa wanapoteza watu muda wao bure, basi vitabu vya sira visingejaa maelezo, wala vitabu vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam visingekuja kuelezea wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kimaumbile, kwa sababu visingekuwa, au kwa sababu ni jambo ambalo lingeonekana kuwa halina maana yoyote. Kwa hiyo ulikuwa huu ni mukaddima wa kuweza kujua katika hii historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaanza somo letu kwa kuelezea sifa za kimaumbile, na hili kutokana na huo umuhimu tuliosema hapo punde. Silabasi yetu inatuonesha kitu cha kwanza tunachokisoma katika sifa za maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suala zima la uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sifa ya kwanza tunayoisoma katika somo letu hili la sira. Wanasema ahlul ilm, faqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hasana alwajhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye uso mzuri sana, na hili si kwake tu, kama vinavyoelezwa pia katika manabii waliopita huko nyuma. Nabii Allah Yusuf alaihi salam pia ni katika manabii waliosifikana kwa uso mzuri. Wanachuoni wa hadithi wamepokea hadithi nyingi sana katika kuelezea uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo hadithi iliyopokewa na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoelezea kwamba Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi alikuwa na ukamilifu wa nguvu za akili, lakini pia alikuwa na uso mzuri. Na hili sallallahu alayhi wasallam, kama wanavyosema ahlul ilm wakinukuu maneno ya Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu alipoulizwa kuhusiana na uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema Sayyidina Abu Bakri, aminul Mustafa alkhairi, aminul Mustafa lilkhairi yad'u kadhawi albadri zayalahu dhalam. Alipokuwa akitaja wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtume wetu huyu kwanza ni mwenye kuaminika, ni mwaminifu, lakini pili, yeye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuuongoza umma huu, na tatu, jukumu lake kubwa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, lilkhairi yad'u, alikuwa ana jukumu la kuwalingania watu katika mambo ya kheri. Sifa ya kimaumbile ya mtume huyu, kadhaui albadri zayalahu dhalam, uso wake ulikuwa uking'arang'ara sana, uso wake ulikuwa ukimeremeta sana, kama vile ambavyo mwanga wa mwezi unapopambana na usiku wenye kiza kinene. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ulikuwa ni uso wenye kung'ara, uso wenye kuvutia, uso unaopendeza. Lakini pia ukipitia vitabu vya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia kauli za masahaba mbalimbali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwazo ni kauli ya Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kana sallallahu alayhi wasallama ahsana nnasi wajhan wa ahsanahum khuluqa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye uso mzuri sana kuliko watu wote, lakini pia alikuwa upande wa tabia, tabia zake ni nzuri na anashinda watu wengine wote. Sayyidina Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhu akasema pia katika riwaya nyingine, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lailata idhiyan wa alayhi hullatun humra faja'altu anzuru ilayhi wa ila al-qamar falahuwa indi ahsanu min al-qamar. Hii ni riwaya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezewa na mmoja wa masahaba wake ambaye ni Jabir ibn Samura. Anasema kwamba nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fi lailatin idhiyan, katika usiku wenye baramwezi linalong'aa, katika usiku wenye baramwezi inayong'aa. Faja'al wa alayhi hullatun humra, na mtume huyu katika usiku huo alikuwa amevaa joho jekundu. Faja'altu anzuru ilayhi wa ila alqamar, nikawa mimi kazi yangu katika usiku huo natazama uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nainua uso wangu juu natazama mwezi unaong'ara. Kisha akasema fala huwa indi ahsanu min alqamar, hakika kabisa kwangu mimi uso wa mtume niliuona ukiwa mzuri zaidi, unaong'aa zaidi kulikoni bara mwezi. Sasa hizi ni sifa ambazo zinatajwa na ahlu siyar lakini pia zinapokewa katika vitabu vya hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonesha uzuri wa uso wake Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Lakini pia haukuwa ni wa mzunguko pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake ulikuwa ni uso ambao unapambwa na paji lililokuwa nene, lakini pia uso wake ulikuwa hauambiwi ni wenye duara moja kwa moja, ila ulikuwa ni uso wenye urefu, lakini pia una upana, lakini pia uliokuwa umezunguka katika hali yenye kuvutia. Wanasema ahlul ilm, ulikuwa ni kati ya upana na urefu, nao ulikuwa ni uso mzuri zaidi kwa kila mwenye maono yaliyosalimika. Sasa hizi ni sifa ambazo ukizitaja zinamfanya kujua umaalumu wa mtu huyu kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemuumba, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Imepokewa pia kutoka kwa Imam At-Tirmidhi na Al-Imam Al-Baihaqi, na vile vile hadithi inapokewa katika kitabu cha Al-Imam At-Tabarani rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi hiyo ambayo inapokewa kutoka kwa Sayyidina Jabir ibn Samura radhiyallahu ta'ala anhu, anasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa mwezi mkali, nikawa na utazama mwezi na kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye macho yangu ni mzuri zaidi kuliko mwezi ninaouangalia. Na nasu ya hadithi tumeitaja hapo punde. Ama paji lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alaihi na paji la uso ambalo lenye upana. Imepokewa hadithi kutoka kwa al-Imam al-Baihaqi na al-Imam al-Bazzar rahmatullahi ta'ala alaihim kwa mapokezi kama hayo kuhusiana na kipaji cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema kwamba paji la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni paji linalozunguka uso wake kutoka kulia na kushoto. Na hii ni katika jumla ya mambo yanayoonesha uzuri na ukamilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maumbo yake. Kwa hiyo hii ni sifa moja inayohusiana na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul ilmu wanakielezea kilikuwa kichwa kilichokuwa cha wastani, halikuwa kwa kichwa kikubwa sana wala haikuwa kichwa kidogo sana. Alikuwa na kichwa cha wastani kilichopambwa na nywele nzuri, nywele ambazo kwa upande wa pembeni huku zilikuwa ndefu zinazoanguka mpaka katika tindi za masikio yake. Lakini kwa upande wa nyuma nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ndefu zilizoanguka mpaka katika mabega yake. Huyu ndiyo Mtume sallallahu wasallam alaihi. Na nywele hizi zilisifika kwa weusi uliovutia, wala sio ule weusi wenye kuchukiza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam nywele zake wanasema ahlul ilm, lam takun na'iman walam takun khashinan, hazikuwa zile nywele laini sana kiasi cha kufanya ziwe kama sufi, lakini pia hakuwa na nywele ngumu kama zile za kipilipili. Alikuwa ni nywele za wastani zilizokuwa nyeusi ambazo ni zenye kuvutia katika kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini pia katika kuelezea umbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kichwa chake, uso wa mwanadamu una mapambo mengi sana. Uso wa mwanadamu umepambwa na nyusi, umepambwa na kope, uso wa mwanadamu umepambwa na pua na midomo. Hivyo kila unapoelezea uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hautawacha kuzigusa nyusi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema ahlul ilm kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa na nyusi zilizokuwa ndefu ambazo zimekunjwa bila ya kukutana. Hizi ni nyusi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukitizama katika vitabu mbalimbali vya hadithi utakuta namna ambavyo nyusi zake zilivyokuwa, na nyusi hizi ndio zilipamba macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ahlul ilm kwamba kwa upande wa macho Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ashkala alainain, alikuwa na macho ambayo yana wekundu, ule weupe wake umechanganyika na wekundu kwa mbali, kama alivyosema al-Imam al-Qastalani katika kitabu cha Al-Mawahib Ladunniya, anasema kwamba riwaya ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema annahu sallallahu alaihi wasallam kana ashkala al-ainain ay qad ushriba bayaduhuma bihumra, kwamba ule weupe wa pembeni wa macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiondoa kile kiini cheusi, ule weupe wa pembeni wa macho ya Mtume ulikuwa umechanganywa na uwekundu wekundu kwa kiasi fulani. Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi hili analieleza katika kitabu cha Fathul Bari, akielezea kuhusiana na safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa imefungwa na Mtume kabla ya iliyofungwa na Mtume kutoka Maka kwenda katika miji ya Sham kwa ajili ya kufanya biashara. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hakukabidhiwa utume, umri wake unakadiriwa kuwa ni miaka 25. Safari hii ilikuwa ni safari yake ya kwanza ya biashara aliyopewa na Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha, na aliambatana katika safari hii na Maisara ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bi Khadija. Katika hii safari njiani walikutana na padri anayeitwa Bahira. Padri huyu alipomtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kukumbuka baadhi ya sifa za kimaumbile ambazo zimeelezwa katika vitabu vyao, lakini alishindwa kumtazama kwa umakini Mtume. Akamfata Maisara akamuuliza, hal fi ainaihi humra, je, katika macho yake ukimtazama kuna wekundu wekundu kidogo? Maisara akasema naam, ni kweli, katika macho yake pembeni ule weupe unaozunguka kiini cheusi kuna mchanganyiko wa wekundu kwa mbali. Padri huyu akamwambia Maisara, la tufariquhu innahu huwa, usiachane na huyu mtu, hakika ndiye mwenyewe tuliyekuwa tukimsoma katika vitabu, kwamba huyu ndiye huyu mtume tuliyekuwa tukimsoma katika vitabu. Kwa hiyo macho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa na huo weupe, weupe unaochanganyika na wekundu, na kwamba jambo hili linaonesha juu ya alama za utume wake ambazo zimeandikwa katika vitabu vya manabii waliotangulia kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linatajwa na al-Imam al-Qastalani katika kitabu cha Al-Mawahib Ladunniya akielezea wasifu wa macho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam pale aliposema ashkalal ainain, macho yake yalikuwa na mchanganyiko wa wekundu na weupe ambao ulimfanya atofautiane na watu wengi katika watu waliopo katika huu ulimwengu. Lakini ukitizama pia katika wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umbo lake kwenye upande wa uso, huwezi kuacha kutazama pua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam pua yake haikuwa ya mtandaziko, yani hakuwa na pua iliyotandaa. Pua yake ilikuwa imenyooka, ambayo ukiitazama unaiona kama inavyopokewa katika riwaya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na pua ndefu, yani pua iliyokuwa ndefu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ukimtazama katikati ya watu basi utamgundua kwa moja ya alama ambayo Ni hiyo ya kuwa na pua iliyoinuka kwa usahihi wa tundu za pua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uinukaji wa pua yake hii haukuwa uinukaji wenye kuchusha, bali ulikuwa ni uinukaji unaoongeza uzuri katika uso wake mtukufu sallallahu wasallama alaihi, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuweka katika sura yake hiyo. Lakini vile vile ukitazama katika umbo la Mtume, katika upande wa sura yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakutana na mashavu yaliyokuwa mazuri, mashavu yaliyojaa, mashavu yenye kuvutia, ambayo yote haya yalifanya uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe ni wenye kuonekana na wenye kutangaa mbele ya watu waliomzunguka katika jamii yake. Haya tunayasoma kwa ajili ya kumfafanua tu na kumwelezea mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, ili mapenzi yetu kwake yaweze kujikita zaidi katika vifua vyetu na tuweze kumfuata katika yale anayotuelekeza. Tunapata mapumziko mafupi na baada ya hapo tutaendelea na darasa yetu.